Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man sama yawman fi shahr Rajab imanan wa ihtisaban addala Allahu lahu kasiyamu 30 sana. Hadithi ikaipokea al-Imam Bukhari. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man sama yawman, mtu atakayefunga siku moja tu, fi shahar Rajab, katika huu mwezi mtukufu wa Rajab, imanan wahtisaban, ukifunga ukiwa na imani kabisa na ukitaraji malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume anasema addalallahu lahu bisiyamin 30 sana, Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa thawabu na ujira sawa sawa na mtu aliyefunga miaka 30. Ukifunga siku moja katika mwezi mtukufu wa Rajab kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi fadhila zake na ubora wake utakuwa sawa sawa ni kama na mtu aliyefunga miaka 30. Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha haya kwa ajili ya kutekeleza na kupata thawabu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mtume akasema, kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba, nyote Waislamu mtaingia peponi isipokuwa atakayekataa mwenyewe kuingia peponi. Masahaba akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, waman aba ya Rasulullah, hivi kweli kuna mtu ambaye ataambiwa ingia peponi atakataa? Ni nani huyo atakayekataa ya Rasulullah? Mtume asema, man ata'ani faqad dakhala wa man asani faqad aba, mtu atakayenitii mimi Muhammad, huyo atakuwa amekubali kuingia peponi, na atakayeniasi huyo atakuwa amekataa mwenyewe. Sasa miongoni mwa kukubali amri za Mtume ni kufuata hadithi zake na kufuata maelekezo yake. Umeona hadithi ya Mtume imetuelekeza, Mtume katufahamisha, ukifunga siku moja katika mwezi wa Rajab, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa thawabu sawa na mtu aliyefunga miaka 30. Sasa Muislamu, leo tupo katika mwezi wa Rajab. Ikiwa mwezi mosi mpaka leo umekosa kufunga siku moja tu, basi kesho funga au kesho kutwa funga siku yoyote. Ni mwezi mzima huu, hakuna siku maalum. Ukifunga siku yoyote siku moja tu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa ujira sawa na mtu aliyefunga miaka 30. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala asitunyime ujira wa funga hizi ili tupate radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.